Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabali, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Kanamai Majengo, na tumerudi kwa minajili ya kuja kufikisha amana ambayo ni shilingi 122,300. Amana hii imetoka kwa dada yetu kutoka Switzerland, na amenitaka amana kama hii nifikishe hapa, na malengo yake ni kwa amana kama hii itumike kwa upande wa madrasa itakayokujengwa juu, ingawa mpaka dakika hii bado msikiti haujakamilika. Baada ya msikiti kukamilika, amana kama hii tutaweza kuanzisha jengo la madrasa hapo juu insha Allah. Kwa hivyo tuendelea kuwarai na kuwaomba ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tuendeleeni kuchangisha ili tuweze kulikamilisha jengo hili la msikiti na tuweze kuanzisha jengo la madrasa kwa pesa hii ambayo tumeweza kutumiwa. Na gharama ya jengo la msikiti kuanzia hapa mpaka kukamilika ni takriban shilingi milioni 2 ambazo insha Allah ndugu yangu Abu Ashraf atakuja kufafanua zaidi. Na dada yetu huyu huyu wa kutoka Switzerland ameweza kunitumia pia shilingi 192,000, ambapo pesa kama hii amenitaka dada yetu huyu huyu niende nikaanzishe mradi wa kisima katika Shimo la Tewa Prison Medium, na pia akanitumia pesa nyingine ambayo ni shilingi 155,700. Hizi akanitaka tuanzishe jengo la msikiti katika hiyo hiyo Shimo la Tewa Prison Medium. Kwa hivyo tumwambia dada yetu huyu, Mwenyezi Mungu akubariki kwa juhudi zako na kwa kujitolea kwako wewe na wenzako kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi. Inshallah kesho nitafika Shimo la Tewa Prison Medium na tuweze kuanzisha mradi wa kisima, na pia kupitia pesa hii 155,700 iwe ndiyo kiandilizo cha kuanzisha msingi wa msikiti katika jela kama hiyo. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri.
Naam, namshukuru ndugu yangu Abu Shuraim amenikabidhi hii pesa ambayo nimeipata takriban kwa dada yetu ambao ametoka Switzerland, ambao ni 122,300. Allah amjazi kheri na amjalie iwe ni katika mezani ya hasanati yaumul kiyama insha Allah. Kwa hivyo hii pesa ambayo tumeipata kwa dada yetu kutoka Switzerland, na inshallah ona tukikamilika jengo la msikiti ndio tutaitia katika jengo la madrasa. Lakini kwa sasa hii sisi tunahitaji pesa ambayo ni ya msikiti ambao takriban milioni 2 ambao tunaweza kukoroga slab. Ona, alafu baadaye itabakia mambo ya plasta, mambo ya electrical, ona mambo ya finishing. Sasa hapo tutawatangazia tena baadaye. Naona inshallah. Kwa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi tutafurahi zaidi iwapo tutapata michango yenu ili tuweze kulikamilisha jengo la msikiti kwanza, na gharama ni kama hiyo tulivyoambiwa, si ndogo, maana tuambiwa slabu peke yake ina cost shilingi milioni 2, na baada ya hapo kutakuwa na finishing. Baada ya finishing inshallah hapo ndo tutaanza jengo la madrasa, na pesa hii ambayo alhamdulillah tumetumiwa na dada yetu kutoka Switzerland ndiyo itakayo kuanzisha jengo la madrasa hapo juu inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao waongojea, mbona hatuzioni hizo 122,000? La, pesa hutumiana kwa M-Pesa. Ile mkiona napeana pesa cash, ile huwa ni bahati mbaya, ni mtu amenipa cash, lakini wasizunguki na pesa. Kwa wale ambao wasema Abu Shuraim zunguka na pesa, sizunguki na pesa. Pesa huwa watatumiana kupitia M-Pesa amount 122,300. Alafu na kwa wale ambao baada ya mimi kupeana amana huanza wakanipigia masimu, na mimi bwana, vipi hazikubakia? Hazibakii, kwa sababu ile amana ni kama hivi sasa hizi 122,300 nishapeana hapa. Sasa nikirudi zangu Kibokoni kule Huwa sikurudi na pesa, lakini utakuta kuna baadhi ya watu wanipigia, huyu ataka dawa, huyu ataka nini, si pesa zile mmekuwa mkipeana tena, waficha watumiana kupitia M-Pesa. Si zangu, sasa nishapeana. Sasa nitapata kitu gani cha kukutumia wewe? Kwa hivyo ni amana ya msikiti, ni amana ya madrasa, ni amana ya yatima, nishafikisha, ndio ishafika ile amana. Sasa mimi wasikubakiwa na kitu chochote. Basi inshallah tutazidi kuwasiliana inshallah.
Ngoja, kuna zawadi yako ya kuku nataka nikupatie.
Mashallah, siku hizi imekuwa sana napata zawadi. Juzi juzi nikataka kupewa zawadi ya mke kule kule Tana River.
Ewe wewe kunifanyia kazi yangu hiyo.
Lakini nikaikataa. Nikasema sitaki kutoka katika mashakili bwana.
Hiyo mashakili
Maanake kwa mmefanyiwa, nimeambiwa mahari ni ng'ombe wanne tu. Kisha kaambiwa nikafanziwa ofa, nikaambiwa sitaki kuletwa balaa bwana.
Atakupa mke leo. Mashallah, mashallah. Kheri inshallah.
Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.